Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hadithi kutoka kwa Abi Umama radhiyallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ana zaimun bibaiti fi rabadhil janna, mimi nitakuwa mdhamini wa mtu kupewa nyumba katika viwanja vya pepo. Liman taraka miraa wa inkana muhiqa, kwa yule atakayeacha mijadala isiyokuwa na sababu, isiyokuwa na faida, hata kama mtu huyo atakuwa na haki. Wa bibaiti fi wasatil janna, na nadhamini mtu kupewa nyumba katika pepo ya kati na kati. Liman taraka alkadhiba, kwa yule atakayeacha kusema uongo. Wa inkana mazihan, hata kama uongo ule ni wa kusema umzaha wa utani. Wa bibaiti fi a'la aljanna, na nadhamini kupewa nyumba kwa mtu katika pepo ya juu kabisa. Liman hasuna khuluqahu, kwa yule mwenye tabia njema, mwenye kujijenga na tabia njema. Ndugu zangu katika imani, maneno haya ni maneno muhimu sana kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sote tunafanya ibada tukitaraji kupata pepo, tukitaraji kupata neema zilizoko katika pepo. Katika moja ya neema kubwa katika pepo ni mtu kupata nyumba katika pepo. Unapopata nyumba mahali, manake wewe ndio umepata kwenda kuishi hapo maskani. Kwa hiyo unapoambiwa umepata nyumba katika pepo, manake wewe unaenda peponi. Hasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii amesema yeye ni dhamana, anachukua dhamana, yeye ni mdhamini wa kwamba mtu atakayejijenga na tabia hizi Allah subhanahu wa ta'ala atampa nyumba katika pepo. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye atajiepusha na mijadala ambayo haina faida. Mijadala iwe ya kidini, mijadala iwe ya kidunia, lakini mijadala, mizozo ambayo haina tija, haina faida, Muislamu anatakiwa ajiweke kando sana na mambo haya. Usione tu watu wanajadili na wewe unaingia katika mjadala ambao hauna faida. Ukiacha, hata kama wewe una haki katika mjadala ule, basi Mtume anakudhamini nyumba katika pepo. Na mtu ukajiepusha na kusema uongo, hata kama uongo ule ni wa mzaha, lakini ukajiepusha na uongo, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anakudhamini nyumba katika pepo ya kati na kati. Lakini mtu atakayejijenga katika tabia njema, ukawa una hulka nzuri, watu wanakuona raha wanapokuona, basi Mtume sallallahu alaihi wa sallam anakudhamini kupata nyumba katika pepo ya juu kabisa. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujenge na tabia njema, atuepushe na kusema uongo, atuepushe na mijadala isiyokuwa na sababu, iwe sababu ya sisi kupata nyumba katika pepo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.